Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hiki ni kipindi cha Shule ya Imani na Uponyaji, Shule ya Imani na Uponyaji. Na tunaendelea na mafundisho kuhusiana na homa ikamwacha. Hii ni sehemu ya 5 ya somo hili la homa ikamwacha, na homa ninamaanisha ugonjwa ukamwacha, na tulianza kuangalia mambo muhimu ya kufahamu, siri kadhaa ambazo zinaweza zikatusaidia kupona au kuwahudumia watu uponyaji. Na tulitokea kwenye andiko la Luka sura ya 4:38 na 39 na Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, ambapo unaona ni ile kesi ya mama mkwe wa Petro ambaye alishikwa na homa na Yesu akaenda akaikemea ile homa. Kutokea pale tulianza kuangalia jambo la kwanza, tukasema ili wahudumie watu wa uponyaji au ili wewe Mungu akuponye lazima ujitofautishe wewe na ugonjwa. Ni muhimu sana kujitofautisha wewe na ugonjwa. Wewe sio ugonjwa wala wewe sio mgonjwa. Jambo la pili, ni muhimu sana kuona ugonjwa kama kitu halisi, kama kitu halisi chenye personality, kinachosikia na kinachoweza kutii. Jambo la tatu tukasema ugonjwa au homa ni mgeni asiye na uhalali kukaa katika mwili wangu au mwili wako. Kwa hiyo ni mgeni, na huyu mgeni hana uhalali, hakai kwa uhalali kwenye mwili. Jambo la nne ambalo tutalimalizia leo, huyu mgeni habembelezwi kuondoka, analazimishwa. Usiwe soft kwa magonjwa, lazima uwe harsh kwa magonjwa na kwa nguvu za giza. Biblia inasema wazi ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwenye maandiko hilo neno nguvu au wenye nguvu, Kiingereza chake inaitwa violence. Ni wale watu wenye vurugu. Unajua shetani ukimwendea softi hautamshughulikia. Na unajua lugha pekee ambayo anaielewa shetani ni lugha ya command. Shetani haelewi lugha ya soft, shetani anaelewa lugha ya command. Kwa hiyo ukijaribu kwenda kisoft shetani, sasa si utoke tu, si uniache shetani. Shetani hawezi kuachia. Shetani anaendewa kwa lugha ya command. Ndio maana Yesu anasema rudi nyuma yangu shetani. Lakini unaona anasema ondoka shetani, kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaweza kuona hakuna lugha soft kwa shetani. Shetani anaelewa lugha ya command, na unapaswa kufahamu ya kwamba magonjwa ni shetani ambaye ni muasisi na ni shetani yuko nyuma ya magonjwa. Usiendee magonjwa softly kwamba ukipenda utaondoka, Mungu akipenda nitapona, Mungu asipopenda nitafanyaje sasa? Mapenzi ya Mungu kuhusiana na magonjwa yalishatambulishwa, yalishaelekezwa kwenye msalaba. Ni kama vile Mungu akipenda nitaacha dhambi, Mungu asipopenda nitafanyaje sasa? Hakuna cha Mungu akipenda nitaacha dhambi, asipopenda sitaacha. Dhambi ilisha kuwa defined. Dhambi, kila mtu aliyeokoka, kila alitajia jina la Bwana ni lazima aache uovu, na ndivyo ilivyo kwenye magonjwa. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tunapona, sisi ni wazima. Kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya Yesu msalabani, hatupaswi kabisa kucheza na magonjwa, kwa sababu magonjwa sio makusudi ya Mungu, na shetani ikiwemo magonjwa hayabembelezwi kuondoka, yanalazimishwa kuondoka. Ya kwamba ugonjwa huwezi kukaa kwenye mwili. Huu mwili sio hekalu la magonjwa. Siwezi kubeba magonjwa, siwezi kuwa mgonjwa. Mimi sio keria wa magonjwa. Mimi ninabeba uzima, kwa sababu neno la Mungu linasema mimi nalikuja ili nawe na uzima, kisha nao tele. Mwili wangu utabeba uzima na uzima pekee. Magonjwa hayabembelezwi kuondoka, magonjwa yanalazimishwa. Huyu mpangaji ambaye anaitwa ni mpangaji asiye halali abembelezwi kuondoka, analazimishwa kuondoka. Shetani, lugha pekee ambayo shetani anaielewa na mawakala wake ni lugha ya nguvu, ni lugha ya komandi, ni lugha ya mamlaka, ni lugha ya authority. Ni kama mbwa, mbwa akikuzoea ni lazima umkemee ili aondoke. Ndivyo ambavyo shetani anaelewa lugha Ya mamlaka. Angalia, Yesu anazungumza na ule ugonjwa, anasema naye Yesu akasimama karibu naye, akaikemea ile homa. Akuibembeleza homa, aliikemea homa, homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka, akaanza kuwatumikia. Akaikemea, Yesu akaikemea homa. Hakuomba kwa Mungu, bali alizungumza na homa, na hakuzungumza nayo kwa kuibembeleza, bali aliikemea. We ugonjwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakukemea. Huko ndio kunaitwa kukemea, sio soft, ni kuamrisha. Sasa nitaeleza nini maana ya kukemea. Sio tu sauti kubwa kukemea, ni ile mamlaka ya ndani. Tunaongelea amri, tunapoongelea amri tunaongelea mamlaka ya ndani. Japo wakati mwingine ile mamlaka ya ndani itakuja na sauti kubwa, lakini wakati mwingine sio lazima iwe sauti kubwa ikiwa inamaanisha mamlaka na hali ya kukemea. Na nitatoa mfano mmoja wakati ninaelezea, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta kwenye mazingira ambayo huwezi kutoa sauti kubwa, lakini unaweza ukazungumza kwa mamlaka hata kama bila sauti kubwa. Neno kukemea lililotumika hapo, akaikemea ile amri na ile homa. Neno kukemea lililotumika hapo lina maana ya kutoa amri ambayo unayemwambia au unayempa hiyo amri hana machaguo isipokuwa kutii. Kukemea ni kutoa amri ambayo yule ambaye unampa hiyo amri ana options isipokuwa ni kutii. Kwa hiyo haikuwa tu kukemea, bali ilikuwa ni kutoa tamko lililomaanisha kwamba hiyo homa lazima iondoke na si vinginevyo. Na nataka unielewe kwa sababu ndicho ambacho tutafanya. Tutatoa tamko ambalo litakuwa linauambia ugonjwa ni lazima uondoke na hauna chaguo lingine, hauna option nyingine. Magonjwa huwa yanaelewa matamko ya aina hii. Magonjwa yanaelewa matamko yenye machaguo, lakini magonjwa yanaelewa matamko ambayo hayana machaguo. Kwa hiyo magonjwa huwa yanaelewa matamko ya aina hii, tamko lisilo na machaguo, tamko lisilo na nia mbili. Kwa hiyo kwa mfano, unajua inawezekana ukatumia sauti isiyo kubwa, lakini hiyo sauti ina mamlaka, hiyo sauti ina kemeo ndani yake. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta huko kwenye mazingira ambayo huwezi kutoa sauti, lakini kwa hakika unaweza ukaomba maombi ya mamlaka hata kama hujatumia sauti kubwa sana. Kuna wakati nilijikuta kwenye mazingira hayo miaka kadhaa imepita, nafikiri miaka kama 6 hivi iliyopita, nilijikuta kwenye mazingira hayo. Kulikuwa na mama mmoja wa Kihindi ambaye alikuwa ni mfanyakazi, ni mke wa mfanyakazi wa kampuni moja ambayo yule mwenye kampuni ni ndugu yangu. Kwa hiyo yule mama akawa ameugua sana na wakamcheki wakakuta ana shida kwenye kichwa, kwa maana ya kwenye ubongo, ana uvimbe kwenye ubongo, na akawa amepata kabisa ile ataki na yuko unconscious kabisa, hajitambui, anapumulia mashine, na ni kama wakawa wanasubiri tu azinduke ili waanze mchakato wa kumfanyia operation. Huyu mama nikapata taarifa ya kwamba anahitaji maombi. Nikaenda pale kwenye hospitali mojawapo kubwa hapa Dar es Salaam, nikaingia ndani nikamkuta yuko ICU kwenye mazingira hayo. Wakati naingia kuomba, wakaniambia kwamba nihakikishe ninaomba kwa sauti ndogo kwa sababu ni ICU na mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo nikaingia ndani nikaomba, nikamwekea mikono kumwombea. Nimemshika tu hivi mikono, ni kama nguvu za giza zikaanza kumanifest, ni kama mapepo yakawa yanataka kulipuka, na nikagundua kabisa hapa huu ugonjwa kuna nguvu za giza nyuma yake. Nikaanza sasa, nimeshaambiwa nisipige kelele, nisitoe sauti, lakini kwa sababu ninafahamu ya kwamba mamlaka haimaanishi tu sauti kubwa, ni amri, kutoa amri ambayo wakati unaitoa hiyo amri haina machaguo. Kile unachokipa amri hakina machaguo isipokuwa ni kutii peke yake. Kutoa tamko linalomaanisha kwamba lazima ugonjwa umwachie na si vinginevyo. Kwa hiyo nikazungumza na ule ugonjwa na yale manguvu ya giza, nikamwambia kwa sababu ya mazingira haya mnaondoka na mnaondoka kimya kimya. Na sikuwa naongea kwa sauti kubwa, lakini ilikuwa ni matamko yaliyomaanisha kitu kimoja na kimoja hicho kinatokea. Kwa hiyo yale mapepo yakawa yanajitingisha, yani yanamtingisha yule mwanamke, Lakini hayakupiga kelele kwa sababu nilisema kimya kimya, hakuna kelele. Kwa hiyo akajitingisha yule mwanamke akiwa hayuko conscious. Baadaye nikaona yametulia, nikaambia mnaondoka kwa jina la Yesu Kristo, hamtakaa kwenye mwili, na kila ugonjwa, kila uvimbe, kila uharibifu mlioweka mnaondoka nao sasa katika jina la Yesu. Baada ya kusema hivyo, yule mwanamke ni kama aka breathe kwa nguvu, alafu akawa ametulia. Nikamwacha vile, nikaondoka. Baada ya siku moja, kesho yake nikaambiwa, baada tu ya muda mfupi alipata tena fahamu, wakamtoa zile oxygen na ile mipira ya chakula. Baada ya siku inayofuata anasema nafuu ikaongezeka, wakacheki wakamwambia uvimbe umeondoka na akaendelea vizuri. Alikuwa ameshapata na stroke ya upande mmoja, akawa ameanza mazoezi. Baada kama ya siku 4 5, akawa hata siku 6 siku 5 akawa ametoka. Nikaenda nikamuona anaongea, yuko vizuri na anajifunza sasa, anafanya mazoezi na mkono ule ambao ulikuwa tayari umekwisha kuparalyze. Lakini unaweza kuona sio lazima iwe sauti kubwa, hata kama sauti si kubwa, lakini lazima unapotamka utamke tamko lililomaanisha kwamba ugonjwa lazima uondoke na si vinginevyo. Magonjwa huwa yanaelewa matamko ya namna hii, yale matamko ambayo hayana machaguo, matamko ambayo hayana nia mbili, tamko moja lenye maana moja. Wakati unaomba kwa ajili ya mgonjwa, wakati unatamka ugonjwa au unajiombea, hakikisha unatamka tamko moja lenye maana moja. Usiwe na options saa ya maombi, saa ya kukemea ugonjwa sio saa ya option kwamba asipopona nitafanya hivi. Hakuna cha asipopona. Tamko ni moja lenye maana ya moja. Ugonjwa lazima uondoke na ni lazima uondoke, hakuna namna nyingine. Biblia inasema nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nje na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo unaweza kabisa unayo amri, mimi na wewe tunayo amri, tunaweza kuambia ugonjwa tamko moja lenye maana moja tu, na ugonjwa ukaelewa na ugonjwa ukaondoka. Usitoe tamko ukiwa na machaguo kwamba asipopona nitafanya hivi, nitafanya na hivi. Hayo machaguo yote nitampeleka mahali fulani. Hayo machaguo nitampeleka hayo machaguo yote sio muhimu wakati wa tamko la aina hii. Wakati wa tamko la aina hii hakuna chaguo lingine lolote. Chaguo ni moja, kwamba lazima apone na lazima apone. Sasa hayo machaguo, hayo mawazo sio sahihi wakati wa kushughulika na adui. Tamko moja lenye maana moja. Tamka tamko linalomaanisha na lisilo na machaguo, na lisilo na machaguo, kwa sababu ukishakuwa na nia mbili, ukishakuwa na machaguo, kwa hakika hakutakuwa na matokeo. Kwa hiyo tamka ukiwa na nia moja tu. Na huwa ninawaambia hivi watu, huwa ninashauri hivi, kabla ya kutoa amri, dhamiria ndani ya moyo wako ya kwamba ninaenda kutoa amri moja kwa ugonjwa huu, na nikiwa ninamaanisha kitu kimoja tu, nikiwa na nia moja tu, ugonjwa lazima uniachie na uondoke na si vinginevyo. Kama unamwombea mtu, kabla ya kutoa ile amri, kwanza dhamiria, kisha ndani ya moyo wako umekwisha kudhamiria ya kwamba ninatamka kimoja nikiwa na nia moja na nikiwa nimemaanisha jambo moja kwamba ugonjwa lazima uondoke na hakuna namna nyingine. Tamka kimoja ulichokimaanisha na umaanishe kimoja unachokitamka kwa imani, na kwa hakika ugonjwa utakuacha, homa itakuacha, na huo ugonjwa utaelewa, utasikia na utaondoka na kuacha, na utakuwa huru kabisa. Na kama unamwombea mtu, huyo mtu huo ugonjwa utamwacha na atakuwa huru kabisa. Ndio maana Biblia inasema mara ukoma wake ukamtoka akatakasika, mara homa ikaondoka na yule mtu akainuka na kuwatumikia. Haya maneno ambayo ninaongea au mafundisho haya ninayofundisha yanapatikana kwenye hiki kitabu ambacho kinaitwa Pona kwa Neno la Mungu au Homa Ikamwacha.
Homa Ikamwacha. Kwa hiyo ni series ya vitabu vya Pona kwa Neno la Mungu ambayo inaenda kwa jina la Homa Ikamwacha, na iko Homa Ikamwacha sehemu ya pili imeongelea mapenzi ya Mungu kuponya. Bahati mbaya sijakiweka hapa kitabu, lakini kipo. Kwa hiyo unaweza ukatamka kabisa ukimaanisha ya kwamba ugonjwa lazima uondoke na ugonjwa ukaondoka. Ninakuona ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapotamka matamko haya unakuwa mzima, na ninakuona ukiwahudumia watu uponyaji na wanapona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usisahau, zaidi ya uponyaji unamhitaji Yesu. Usisahau kabisa unahitaji wokovu. Kwa hiyo nataka nikuombee wewe ambaye ni mgonjwa. Unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa, na ninatamka tamko moja lenye maana moja ya kwamba ugonjwa lazima uondoke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye amelisikia neno hili na ana changamoto ya afya. We ugonjwa, kwa jina lako ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achia na uachie sasa. Ondoka kwenye huo mwili na uondoke sasa. Mwache huru mtoto wa Mungu huyu na umwache huru sasa kwa jina la Yesu. Ili ni tamko moja lenye maana moja ya kwamba ugonjwa unakuachia, hautakaa kwako tena kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwa jina lake, achia kwa jina la Yesu. Na uzima wa Mungu unaingia ndani yako. Uwe mzima tangu sasa, ufunguliwe tangu sasa, uwe na afya tangu sasa, na ugonjwa usikae kwako tena katika jina la Yesu. Na uondoke ukatumike na kumtumikia Mungu ukiwa na uzima na afya tele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jicheki, utagundua Mungu amekuponya na utampa Mungu utukufu. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na ilikuwa hili ni darasa la shule ya imani na uponyaji, na somo ambalo tulikuwa tunaendelea nalo linaitwa Homa Ikamwacha, na tumefika mwisho wa somo hili. Tutakapokuja tena tutaanza series ya masomo mengine ya kwenye hili darasa la imani na uponyaji. Nashukuru sana, usiache kusubscribe na kufuatilia vipindi vingine kwenye YouTube ambayo inaenda kwa Mwalimu Francis Langula. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.